Mwanangu, unajua tangu babako afariki tuna muda mrefu tumekaa wapweke humu ndani. Yaani tupo wawili tu mimi na wewe. Kwa hiyo mwanangu, kuanzia leo huyu ndo baba yako.
Ya, kama jinsi nilivyokuambia mama. Mimi kuanzia leo ndo nitakuwa baba yako. Mimi kuanzia leo nataka niwe baba bora kabisa yani. Si unanielewa mwanangu? Nitawalea, nitawatunza, nitafanya yote ambayo baba yako aliishia kuyafanya, mimi nitayamalizia kama baba. Umeona? Mimi nataka kuwa baba bora kuliko baba wote duniani. Si unanielewa? Changamka basi mwanangu Asma. Kwanza leo mimi ndo baba yako ujue. Naahidi hii familia lazima iwe familia bora, familia yenye mfano. Lazima watu watakao tuangalie sisi tu. Sawa?
Aya baba wa kambo.
Asma, sio baba wa kambo, sema baba.
Mimi ni baba. Si unanielewa? Mimi ni baba yako.
Aya. Kwa hiyo tunaenda kuchukua mabegi, tunaenda kwa baba.
Ah, mna mwanangu, huyu ndo kaishafika hapa. Kuanzia leo tutakaa naye, tutaishi naye. Wewe uogopi kukaa peke yetu humu ndani mwanangu? Jumba lote tunakaa sisi peke yetu.
Mimi ndiyo baba yako kuanzia leo. Nitakuwa nakaa humu humu ndani, umeona? Nitakuwa nawalinda. Nyumba haiwezi kukamilika bila kuwa na baba. Mimi ndo kama baba yako sasa hivi. Yaani lazima niwe hapa, nahakikishe naimarisha ulinzi, nahakikishe familia inakuwa bora. Si unanielewa? Mimi ndo baba yako sasa, yani hapa ndo nimefika.
We mama, mimi tunaenda kwa baba. Kumbe baba mwenyewe akuja kwetu. Makubwa.
Hivi unajua nitakupiga, mbona kuna maneno ajabu ajabu afu mbele unaongea mbele ya babako? Hivi una heshima gani?
Muache, ni mtoto. Asma, tutako wote hapa sawa eh? Ni mtoto, hataki kumfikia kama hivyo.
Muona mambo haya. Una maana huna nyumba kabisa.
Mimi kwa nyumba sijabarikiwa bado, ila usijali Asma. Hayo yote ni mambo ya kupita tu Asma. Tutapata nyumba na mimi nitakuwa na nyumba yangu, sawa?
Mume wangu, usijali, hebu achana na mtoto bwana.
Na mke wangu.
Umesikia? Hapa ni nyumbani kwako, jisikie upo huru, chochote unachotaka kufanya wewe fanya tu.
Asante sana mke wangu.
Mama, hii nyumba ya baba yangu, alafu nasema ya kwake.
Mtoto, acha nidhamu mbaya. Mimi sasa hivi ni baba yako, eh?
Nyumba ya baba yangu hii sio yako.
Asma, Asma, hebu nyamaza, acha mdomo. Mbona mdomo hivyo?
Nyumba ya baba yangu, msiseme au
Nyumba yangu sio ya baba yako.
ya baba yangu.
Mke wangu hapa tunataka kubishana mpaka kesho asubuhi. Mimi mke wangu nina njaa. Yaani nina ubao wa kutosha mke wangu, naomba tu ufanye utaratibu mimi nipate kula kwanza.
Sasa Asma, nenda sokoni mwanangu kanunue mazagazaga tuje tumpikie babako mahanjumati tayari anenepe. Sawa mwanangu eh?
Aya. Baba, naomba hela niende sokoni.
Hapa nipo mimi sina hela Asma bwana. Mwambie mama.
Mama, huyu ni baba gani? Eti sina hela mimi, mwambie mama. Wewe, nenda kwenu.
Asma, nitakupiga wewe. Hebu zima mdomo wako. Kwanza kachukua hela ndani. Ujeuri tu ndo ulojaliwa.
Niseme ukweli.
Ukweli gani? Nenda usinijibishe Asma.
Hana hela, anasema mwambie mama.
Yaani mke wangu huyu anaonekana anaongea.
Ah, mume wangu achana naye bwana.
Yaani
Usijali, yule mtoto. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, sawa?
Ni kweli lakini amenipa tumbo joto, tumbo joto.
Atanyoka tu.
Eh?
Amna, ule ni utoto, akikua tu ataacha. Si unajua watoto.
Huu ni mwanzo, nitaishije mimi ndani kweli mke wangu?
Wewe nisikilize mimi, mbona unataka kunibishana na mimi sasa na wewe? Unataka kuwa kama Asma na wewe?
Hapana, siwezi kuwa kama Asma, ila tu nilikuwa najaribu kudiscuss baadhi tu ya vitu ambavyo vitakavyotokea humu ndani, maana huu mwanzo tu.
Au usijali. Ngoja akachukua hiyo hela akakununulia nije kukupikia mahanjumati. Shavu litoke.
Basi sawa.
Fanya haraka humo ndani na wewe, sio ukazamie. My sweet sugar. Mume wangu.
Baby.
Mbona umekaa sehemu chafu hivi? Hivi huyu Asma ananitafuta niongee. Asma!
Usijali baby, mimi tu ndo nimeamua kukaa hapa.
Mai, huwezi kukaa sehemu chafu kama hivi wakati Asma yupo jamani kweli? We
Baby, si mambo ya kawaida tu hayo jamani.
Baby, please calm down, okay?
Eh?
Wewe njoo.
Nini tena?
Hii nini hapa chini? Kazi yako mundani nini Asma? Yaani ukiamka asubuhi wewe ni TV na wewe TV na wewe. Usafi anataka afanye nani? Nilikuambia Asma udeki sebleni na kibarazani. Sasa naenda na koenda. Nirudi hapajadekiwa. Ama zako ama zangu.
Mke wangu utachelewa sana kurudi.
Chela mpenzi wangu.
Haya baby.
Kuletea nini?
Hata Big Bang safi.
Ah, okay. Wewe umesimama bado Asma?
Usimfokee sana mtoto. Bye mke wangu eh.
Haya poa.
Jamani.
Aya. Mimi nadeki sebleni, wewe utadeki hapa kibarazani. Tunaelewana?
Ha! Oi, wewe umeshungu zangu mimi. Asma unamtumai babako? Eh? Kabisa mimi ndeki sebleni, wewe udeki sebleni, mimi ndeki hapa barazani. Si ndio? Unataka uniheshimu, mimi ni baba yako. Unataka uje babako unifue. Paka nakosea unifue. Unikoshe babako, unioshe miguu, eh? Unibembeleze. Nikikutuma uende ukafanye shughuli zote. Babako ni enjoy. Sasa kuna faida gani ya kuwa na mtoto kama ndo namna hiyo sasa kumbe?
Jamani, sisi wote ni watoto, tunalelewa na mama. Basi twende tukadeki mwenzangu. Wedeki hapa, mimi naenda kudeki sebleni.
Oi, tatena nini? Asema mimi kuniambia hivyo jamani. Haina shida. Hii ndo tabu ya kuolewa kibenteni hii. Mandeki kabisa mimi. Mamako akija lazima nimwambie kwamba wewe umeniambia mimi ni deki humu ndani. Lazima nimwambie mamako akirudi. Mimi sio kunifanyia vituko kama hivi. Unachukua mimi mtoto mwenzako. Unaweza kuwa ndevu kama hizi wewe? Eh? Au wewe unachukua tu vitu simple simple tu unavijaza kwenye beseni unaviweka sehemu moja.
Yaani wewe fanya mchakato, chukua kila kitu chako, nenda kwenu. Hata sina baba kama wewe. Mama.
Ndivyo ilivyotegemea hivyo. Sasa kwa taarifa yako, siendi popote pale. Mimi ndio babako, sawa?
Nasema hivi, utaondoka. Labda sio mimi Asma. Kwanza baba gani mfupi kama Magufuli? Kwambie utaondoka tu hapa.
Mambo ya aibu yashaanza tena. Yaani haya mambo ya kabisa. Nimeshasema mimi hapa siondoki na nimeshafika. Waume shughuli zangu si hawa. Mke wangu. Mimi bwana naona tu niondoke hapa nyumbani. Maana naona mambo yamekaribia kunishinda. Yaani mambo yamenishinda kabisa.
Yaani unaondoka kwa sababu hutaki kuishi na mimi, unaondoka kwa sababu ya Asma.
Yaani mke wangu huyu mtoto ana visa atakuja kuniua mimi humu ndani na kwetu. Eh?
Umekoma eh?
Yaani bora angalia kwenye majani kuliko kukaa humu ndani, nitakufa.
Sasa ulikuwa unang'ang'ania kukaa humu.
Safari njema.
Haya.
Naiacha mdomo.
Haya mke wangu mimi naondoka, lakini nitakukumbuka sana mke wangu, nitapamisi sana hapa nyumbani.
Ukijenga tutakuja babangu.
Viatu vyangu viko wapi? Tutoka tu na hivi hivi, haina shida.